Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Dar es Salaam hasa Ukonga kuna mitaa haina umeme kabisa. Sasa watu wakiambiwa ni mjini, unafikiri mjini manake umeme upo. Unafahamu katika mitaa 9 ya kata ya Msongora ni mitaa miwili ambayo ina umeme, mitaa mingine haina umeme na hata maeneo ya shule. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri alifika mpaka usiku akaona kina mama. Hakuna umeme pale Ukonga Msongora. Hakuna umeme Chanika, Kidugaro, Vikongoro. Hakuna umeme Zavara mitaa yote 6 kati ya mitaa 8. Hakuna umeme Buyuni. Hakuna umeme Kivule, Viwege, Banguro. Tuna mitaa mingi ambayo haina umeme. Alafu mwenyekiti, TANESCO ni hapa ndio sasa kwamba hii inatakiwa itengenezwe utaratibu mwingine. Wananchi wana fedha mkononi, wanalipia umeme zaidi ya miezi 6, unaambiwa nguzo hazipo, mita hazipo. Hili ni shirika la kibiashara mwenyekiti. TANESCO ameshindwa kufanya biashara, yani watu wana pesa zao, wanahitaji umeme, wanalipia, TANESCO haipeleki umeme. Na hili ndio maana tunasema TANESCO hii inatakiwa na chombo kingine washindane kama ilivyo hizi mambo ya simu. Kama tungekuwa na shirika lingine ambalo TANESCO akiweka bei ya 320,000, mwingine aweka 270,000, mwingine 250,000, labda hawa wangeamka kutoka usingizini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri alipokea hili. Kwenye taarifa mbalimbali inaonyesha kwamba TANESCO inajiendesha kwa matilio ya fedha kwa maana ya hasara. Kwa hiyo tungependa tupate taarifa halisi. Kwa nini TANESCO, shirika la umma, kodi yetu linajiendesha kihasara? Na nani anasababisha? Tuone tatizo ni nini? Watu wanahitaji umeme. TANESCO taarifa kila mahali ukisoma kwamba kuna hasara inaingia na TANESCO. Kwa hiyo tungependa tujue kama taifa na kama bunge, kwa nini kuna hasara TANESCO? Kwa hiyo ni muhimu sana jambo likafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ya umeme. Kuna hoja hapa mjini wanalipia 321,000 hata kama uhitaji nguzo. Vijijini 170,000. Watu wa mjini si kwamba wana uwezo mkubwa. Ambacho kimefanyika, kuna watu mjini ni maskini kweli kweli, ana kijumba chake anahitaji umeme, hapati kwa sababu ya gharama kubwa. Kwa hiyo mngeangalia watu ambao hawana uwezo, wenye vitu wa mitaa, wabunge, madiwani anajua mtu ambaye hana uwezo apewe bei nafuu, wale wenye uwezo wapewe bei ambayo inawezekana. Lakini mkisema mjini na vijijini mnaumiza watu wengine. Mjini wengine wamekaa kwa sababu tu ya majina, lakini hawana maisha mazuri, ni maskini, hawasomi, na ndio maana tasafu iko mjini na vijijini, na Ukonga kwangu Kivule ipo. Kwa hiyo jambo Mheshimiwa Waziri mliangalie vizuri sana. Maeneo mengine kuna maeneo ya umma, kuna mashule hayana umeme, wana visima vya maji, walimu wanahitaji photocopy, wachapishe mitihani. Kwa hata kufeli mitihani na wanafunzi wetu ni mazingira. Kwa hiyo swala la umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningekuwa mimi kama ilivyo idara ya maji, serikali ingekuja mpango mkakati, wametuambia vijiji vyote watapata maji, wabunge wanatarajia, wananchi wanasubiri umeme upatikane, hili jambo lingeisha. Huwezi kwenda kwenye viwanda kama hata umeme majumbani hauna, haiwezekani. Hawezi kwenda kwenye viwanda vikubwa umeme majumbani hauna. Kwa lazima mpango uweko mahususi, umeme upatikane mjini na vijijini. Anahitaji umeme awekewe, ambaye hahitaji abaki kwenye giza. Hayo mambo mngeyafanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio mngepata sifa. Watu wanashauri hapa, mahali ambapo kuna hasara watu washughulikiwe. Kuna mafisadi wengi, kuna mikataba mingi, IPTL iko kwenye miaka nenda miaka rudi, ishughulikiwe. Haya ndio maeneo Mheshimiwa Magufuli amlike. Ama mengine madogo madogo anaweza watu wenye mikataba mikubwa mikubwa, watu wanaacha kutumia umeme bei nafuu, wanatumia majeneza kwenye maofisi yao. Kwa matokeo yake tunashindwa kujiendesha, tunapata hasara. Waziri wa fedha ni muhimu, hayumo bungeni, lakini taarifa nazo. Hii miradi ya REA, miradi ya umeme, Mheshimiwa Mpango, kama kuna mahali umekwamisha bajeti yako inakuja hapa, watu wanakusubiri. Kwa tunaomba fedha itoke.
Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Kama fedha haipo, mtuambie fedha haipo, tupange mipango ya kupata fedha, umeme upatikane. Tunataka umeme mjini na vijijini.
Asante sana mheshimiwa.